Kocha wa klabu ya Liverpool Jurgen Klopp ameonesha kutofurahishwa na namna waandishi wa habari walivyomnukuu juu ya kauli yake kuhusu uwanja wa Barcelona Camp Nou. Klopp amesema kuwa wanahabari wameandika habari potofu juu ya kauli yake aliyozungumzia uwanja wa Camp Nou alipoulizwa juu ya maoni yake kufuatia kurasa za mitandao ya kijamii za Barcelona kuposti video iliyoambatana na maneno "nyumbani kwetu, hekalu letu, ngome yetu." Akizungumza katika mkutano na wanahabari kuelekea mchezo wa kwanza wa nusu fainali ya klabu bingwa Ulaya kati ya Barcelona na Liverpool katika dimba la Camp Nou usiku wa leo, Klopp amesema haikuwa ni kwa ajili ya kudharau kwa sababu Barcelona walikuwa wakitawala. Ilikuwa ni muhimu kwa timu kufahamu kuwa ilikuwa ni uwanja wa kawaida na sio hekalu, ngome au kitu kingine. Ninaongea vitu 50,000 vya msingi kuhusu Barcelona. Mnajaribu kucheza mchezo wa kubadilisha maneno na kuyafanya mambo kuwa makubwa. Mimi ni shabiki wa soka kwa muda mrefu kuliko hata kazi yangu ya ukocha. Nafikiri nitasema nini kibaya kuhusu uwanja huu, ameongeza Jurgen Klopp. Barcelona itakutana na Liverpool usiku wa leo, huku Liverpool ikiwa na rekodi nzuri kutopoteza mechi nne za ugenini dhidi ya Barcelona, ikishinda mechi mbili na kutoa sare mechi mbili. Barcelona yenyewe imeshinda mechi nyingi zaidi dhidi ya timu za Uingereza ambapo imeshinda mechi 27 kuliko timu nyingine yoyote ya nje ya Uingereza katika michuano ya Ulaya. Pia akizungumzia kiungo wa Barcelona Philippe Coutinho, kocha Jurgen Klopp amesema kuwa alipenda kufanya kazi na mchezaji huyo kwa sababu ni mchezaji bora wa kiwango cha dunia, na aliposikia kwa mara ya kwanza kuwa anataka kwenda Barcelona alikuwa akiwaza timu yake namna ambavyo itacheza bila ya uwepo wake.